Na majamaa ule alitoka kuiba maembe. Hao majamaa walitoka kuiba maembe hao. Walitoka kuiba maembe wakakimbizwa. Wakakimbizwa huko wakakimbizwa mbaya sana. Hasa wale majamaa walivyokimbizwa wakakosa sehemu ya kwenda kujificha. Walivyokosa sehemu ya kwenda kujificha wale majamaa wakaona wakamatwa na watu watauawa. Wakaenda kukimbilia, wakaenda mochwari. Yaani wakaenda kujificha mochwari. Sasa walipoenda kujificha pale mochwari, mlinzi hakuwaona kwa bahati, walipita lakini mlinzi hakuwaona, kwa bahati mbaya mlinzi hakuwaona. Sasa kwa bahati mbaya pale mlangoni wakadondosha hapo maembe mawili. Wakadondosha fresh, lakini hiyo sio kesi, wakaingia ndani. Wakazama hapo mjengoni. Walipofika kule ndani, sasa wakasema sasa hapa ndani tunakaa mpaka saa ngapi? Bora tugawane hapa hapa tukimaliza kila mtu kwake. Wakaanza kugawana, ili lako ili langu, ili lako ili langu, ili lako ili langu. Sasa ule mlinzi akasikia akigawana majamaa wanagawana yale mazaga, ili lako ili langu, ili lako ili langu. Mlinzi akasema nini hiki, mbona kama Mungu ni ibilisi wanagawana maiti huku ndani? Mungu ibilisi ameshakuja kuchukua watu wake nini? Akasikia tena ili lako ili langu. Ah, akasema hapana, ngoja nikamlete daktari. Akaenda kumuita daktari mmoja, daktari mkuu pale Zaga pale hospitali hapo nini. Akaja ule daktari sasa, akawa kwa wawili, kuna mlinzi na daktari. Ah, wakaja wakaendelea kusikia ili lako ili langu, ili lako ili langu. Eh, mlinzi akamwambia daktari, unasikia? Mungu anataka watu wake, ni ibilisi anataka watu wake. Alafu Mungu anataka wale wazuri wazuri, wale weupe weupe. Alafu ibilisi anachukua wale weusi weusi kama wanyaturu. Mbaya sana. Sasa walivyogawana wale maembe yakaisha, ikawa kuna wale maule wamekumbuka wameacha pale mlangoni, wakakumbuka. Yule jamaa mmoja akamwambia hivi, kweli kuna wengine mengine tumeacha pale mlangoni mawili. Wale majamaa wakasema utachukua mmoja na mimi nitachukua mmoja. Hasa mlinzi na daktari wakasikia kwamba wanachukua mlinzi mmoja na daktari mmoja. Yaani wale majamaa kwa wale pale mlangoni watachukua mmoja na mmoja. Majamaa wale jamaa kusikia hivyo waliamsha mbaya sana. Alafu majamaa ndo wakapata njia ya kutokea. Young Black Motherfucker name Lion Tiger. Subscribe kwenye channel yangu.